Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, tuko maeneo ya Tegeta, tumekuja kuzungumza na shabiki wa Simba Sports Club. Wanakuitaje? Bonge
Mnyangi ndo wa Simba.
wa Simba au Mnyangi ndo wa Simba?
Bonge Mnyangi ndo wa Simba, Makwajira wa Tegeta hapa.
Makwajira wa Tegeta. Mwamba kweli kweli.
Simba damu. Yaani kama ingekuwa hamna Simba duniani mimi nisingependa mpira.
Ungeachana nao, ungeacha tu.
Mpira wa nini wakati Simba hakuna?
Kaka, jana Azam wamekukalia kooni jana.
Jana bwana watoto wamejitahidi. Watoto wamejitahidi. Kwa kifupi, sisi mashabiki wa Simba hasa wa Tegeta hapa tumefurahia mpira. Mpira umechezwa, ule ndio mpira tunaotaka. Sio mpira wa hawa jamaa wakodishaji ng'ombe. Kama ingekuwa sisi, unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Simba ina watu wengi, ndani ya Azam pia ina watu.
Ndio.
Simba, marafiki wa viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wapo ndani ya Azam. Ingekuwa nafasi ile sasa, kama sisi ndio tungekuwa utopolo au wao wakodisha ng'ombe hawa, au sio bwana? Wangepiga simu pale kwamba bwana Faisali acheze beki au acheze kipa, Jubril Sila asicheze, sijui Dinado asicheze, Zidane mwenyewe naye asicheze. Unaona bwana, lakini sisi tukasema hapana, tunataka wote wacheze, tupate testi ya mpira. Kama ninavyosisitiza kila siku kwamba sisi hii ligi kwetu ni kama mazoezi, au sio bwana? Sisi tuna jambo letu kimataifa, bila mechi kuwa kali kama zile ndani ya ligi.
Mna jambo lenu.
Sisi tusingebaki peke yetu katika mashindano ya kimataifa, wote tungekuwa tushatoka. Unaona bwana, imebakia peke yake Simba, tunajiona sisi peke yetu kwa sababu mechi zinazotutengeneza ni kama zile za jana. Wewe mwenyewe umetazama mechi ya Simba na Singida Black Stars pale CCM Liti, umeiona, na ukiangalia mechi ya wakodisha ng'ombe na walivyocheza nao wao mwenyewe umeona maluelue.
Ndio.
Wachezaji kibao wameombwa wasishiriki ile mechi. Namba 8 anakuja anacheza beki, hawawezi kupata testi kama ile kwenye mechi zao.
Kwa hiyo jana mmefurahishwa sana.
Sisi tumefurahishwa sana. Kwanza Simba imepata sare kwenye mechi ya kufungwa. Niseme ukweli tu, mimi napasua.
Kwamba ile mechi Simba ilibidi afungwe.
Hii ilikuwa mechi ya kufungwa ile, lakini wanaume wamepigana, tumepata pointi moja. Unaona? Ile ni juhudi. Nilishukuru benchi la ufundi la Simba, viongozi wa Simba wana nia nzuri na mpira wa Tanzania. Ndio maana nasisitiza kila siku, Ahmed Ally, Mohamed Dewji, Azim Dewji na benchi la ufundi la Simba, hawa watu kama mpira ungekuwa dini, hao watakiwa waende peponi. Wanautendea haki mpira. Mwenyewe umeona hawana makando kando, wanataka mpira uchezwe.
Hawana makando kando.
Simba ni timu ambayo ni kama vile mtoto yatima, haina baba, haina mama, haina ndugu jamaa wala rafiki. Tunapigana wenyewe, hatupiganiwi na mtu sisi. Ushanielewa?
Ndio.
Hamna timu hata moja. Coastal Union sisi ndio timu ya kwanza kupata sare kama unakumbuka.
2-2 2-2.
Coastal Union ni wanachama wa Simba, unaona? Lakini sisi hatujajali hilo, tumeambia chezeni mpira wenu. Tunataka mcheze mpira wenu tuuone. Shindaneni na Simba uwanjani.
Na kabla ya mechi pia ilikuwa inazungumzwa mengi kwamba Azam huwa na tabia kumlegezea Simba. Sasa kiko wapi wanauliza?
Wameona wenyewe jana burudani wameiona. Mimi nakwambiaje, kuna baadhi ya mashabiki wa Utopolo wenyewe wamekubali, unaona bwana? Mpira umechezwa, wamefurahia mechi. Mechi zao hamna kitu wanachofurahia wakienda uwanjani. Kama una kumbukumbu nzuri, mechi ya Utopolo na Singida Black Stars pale nani Mwenge pale, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki hawajaja uwanjani.
Kwa sababu gani?
Wanajua hamna burudani kabisa, yani magoli yatakuwa mengi alafu hakuna chochote kitakachotokea, hamna cha kujifunza pale. Au sio bwana? Hawaendi uwanjani mashabiki wao.
Na jana zimefurahi timu mbili jana.
Wamefurahia mambo mengi. Kwanza tumedondosha pointi. Cha pili wamefurahia mpira, burudani waliyopata ni kubwa. Simba inatoa burudani.
Kwa hiyo Yanga jana wamefurahia vitu viwili.
Vitu viwili. Mashabiki wa kweli wa Utopolo, mimi sijui hiyo unayosema, mimi najua Utopolo bwana. Mashabiki wa kweli wa mpira wa Utopolo wamekubali kwamba Simba inacheza mpira. Haina makando kando kama wanayofanya wao wakodisha ng'ombe. Au sio bwana? Sisi tumepiga mpira mzuri kabisa jana, kila nchi nzima, dunia nzima imeona mechi ya jana. Mechi moja ya kimataifa, yani tunajiandaa kucheza na Al Masry. Lazima tupate testi za mechi kama zile. Na tunawaomba wote timu zote zinazocheza na Simba wacheze kama walivyocheza Azam.
Timu zote.
Timu zote, Coastal Union mechi ijayo wacheze kama walivyocheza Azam, tupate testi. Sisi tuna mechi za kimataifa. Sisi ni watu wa kimataifa, sisi sio wa matopeni bwana.
Sio kwamba Azam ni bora ndio maana ametoa game nzuri kama ile.
Na tunataka timu zote ziwe bora, ndio maana Simba haijaanzisha kampuni sijui SMG ya kuharibu timu zingine. Na hatutaki mambo hayo. Sisi tunataka timu zote ziwe bora, zicheze kama Azam, zicheze kama Simba. Hatununui golikipa wa timu yoyote, hatununui beki wa timu yoyote, hatununui viongozi wa timu yoyote. Tunataka timu zote ziwe bora kwenye ligi yetu. Tucheze, yani mpira uwe kama vile, timu zote zicheze vile, ushindani uwe vile. Unaona eh? Sijui unanielewa vizuri. Vile ndivyo vitu tunavyovitaka sisi kwenye mpira wetu. Eh? Ili ligi ipande, tuwe ligi namba 6 kwa vigezo vinavyoonekana. Ushaona? Kocha wao analia kule Algeria. Akila akifikiria mpira ambao walikuwa wanacheza kwenye mechi na timu zingine, wakija wakikutana na timu za kimataifa, timu yao inakuwa mbovu. Unaona? Ni kwa sababu gani? Wanaharibu testi ya mpira. Imeanzishwa kampuni na kuna wizara fulani inashiriki kuharibu mpira wetu. Sisi hatutaki mambo hayo. Viongozi wa serikali Simba inao wengi, lakini tumewaambia iacheni Simba kama ilivyo, icheze mpira wake.
Sasa kaka, kama ligi nzima timu zote zikicheza kama mechi ya jana, sitakuwa Bundesliga hiyo.
Ehe, ligi inakuwa bora na inakuwa na ubora wa kusemwa, pia inakuwa na ubora wa vitendo. Hebu fikiria Mashujaa walivyocheza pale Mwenge. Ilikuwa ngapi ngapi na wajamaa wakodisha ng'ombe?
Hii juzi hiyo.
Achana na hii juzi mechi ya Mwenge ya kwanza, mzunguko wa kwanza, wakodisha ng'ombe na Mashujaa, mechi ilikuwa ngapi ngapi?
Wakodisha ng'ombe hapo unaniacha.
Utopolo. Wakodisha ng'ombe si utopolo, unaona? Mechi ilikuwa nzuri.
Maisha ya Young Africans.
Mimi siwezi kusema hayo maneno. Hilo jina mimi siwezi kuita. Mimi najua ni tatu ngapi?
Kama ni hapa alikufa mtu tatu pale. 3-1.
3-2.
3-1, 3-2.
3-2 walipata goli 2 Mashujaa, au sio bwana? Mpira ulikuwa mzuri. Wakaona kabisa huku tunakuelekea tunaenda kuharibikiwa, kwa sababu wao muda wote wanawaza kikombe cha ligi kuu.
Lakini zile si unakumbuka Komeni na nishapata kumbukumbu vizuri. Komeni si hakuwa wakati mzuri siku ile.
Kwani ngoja kwanza nikuulize swali moja.
Ndio.
Simba ina matatizo ya golikipa?
Simba?
Huyo nani? Ali Salim. Ali Salim kadaka mechi na wakodisha ng'ombe mpaka imeenda kwenye penalty Tanga pale, kadaka penalty zote. Kadaka penalty zote.
Ndio.
Au sio bwana? Kuna golikipa huyo huyo unamsema wewe Komeni sijui kitu gani, ana uwezo wa kucheza mechi ya Simba na Yanga? Anaweza kucheza dabi mechi ya Simba na Utopolo? Eh? Sisi Simba hatuogopi mtu. Simba ndio klabu ya kwanza kumchezesha golikipa mchanga kwenye mechi ya dabi. Kama unakumbuka mtoto wa Manyika hapa. Mechi bila bila inaisha pale. Hatuogopi kitu, hatuogopi mtu. Mchezaji yoyote anacheza mechi ya aina yoyote. Sijui unanielewa vizuri. Na kukumbusha, ulikuja nijibu 3-2 pale wanashinda mechi yao na Mashujaa.
Ndio.
Sasa mechi ya pili sasa wakaona kabisa tunakokwenda kama mpira utachezwa vile kama ulivyochezwa KMC, wakaenda kuwaomba mapema, mmevaa nembo ya SMG, tunachoomba muachie magoli. Kingine, yule mchezaji wao kigulu kifupi alikuwa hana furaha. Ushanielewa eh? Siri tumezipata. Wakaona
Ana furaha mbona alitia chuma mbili.
wakamtafutia furaha. Wameongea na mabeki, wameongea na golikipa. Jamaa atie chuma mbili huyo hapo, furaha kidogo irudi. Na kweli, lakini japo kuwa kafunga goli mbili, mshikaji bado hana furaha. Kakumbuka nyumbani.
Sawa.
Ushanielewa vizuri?
Lakini yule mtoto ulimuona jana.
Mtoto gani?
Mjukuu wa Zidane namba 7 mgongoni.
Mchezaji mzuri sana. Azam ina wachezaji wazuri mno. Azam ina wachezaji wazuri sana. Mimi naipenda Azam kutoka moyoni. Ushanielewa bwana eh? Japokuwa mimi ni Simba. Kwa mpira ule nitawapenda zaidi. Wacheze vile hasa wanapokutana na Simba. Hawa wengine kama watawaomba Zidane asicheze, Jubril Sila asicheze, Faisal Salim asicheze, shauri yao, kwa sababu wao kuna kitu wanakitafuta kwenye mpira na sio mafanikio ya mpira ya nchi. Simba inapigania mafanikio ya mpira ya nchi nzima. Na ndio maana sisi tunao uwezo wa kuwatengeneza hata wale Dodoma Jiji. Kwa sababu gani? Spika wa bunge nani?
Tulia.
Tulia nani? Tulia mnyama, au sio bwana? Ana uwezo kukaa na Dodoma Jiji na kuambia oya, sikilizeni, sisi leo tunataka ushindi, namba 2 asicheze
Dodoma pagumu kule.
pagumu nini? Si Anthony Mavunde nani? Si anawekwa chini kwenda Anthony Mavunde? Spika wake si Tulia. Naibu spika nani? Zungu. Zungu nani? Mnyama. Zile mambo yanakwenda kiprotoko, au sio bwana? Mambo yanakwenda kiitifaki.
Kikubwa nyinyi mnataka mpira mzuri, mambo ya figisu hamtaki.
Sisi tunataka testi ya mpira, mpira wa nchi upande. Kutoka hapa ulipo uende mbele. Unajua mwanzo sisi tulikuwa tunaona nani National Ahli, Zamalek Wote kwa pamoja wanashiriki mashindano ya kimataifa. Timu mbili, timu nne za Misri zinashiriki mashindano ya kimataifa. Tulikuwa hatujui sababu nini. Watanzania tulikuwa tunajua labda wanapendelewa. Simba ndio ikaja kutuamsha kwamba kumbe kuna renki ukifikia ya ligi yenu timu zinaenda nne. Simba ndio wametupeleka huko, wametutoa matongotongo Simba, na wanatunawisha, wanatuogesha nguo, wanatuvesha, tunakwenda kimataifa. Au sio bwana?
Zile kelele ambazo wengi wanasema bana Faisal akikutana na Simba kiwango chake hakionyeshi kama inavyohitajika.
Katika timu zote ambazo Faisal amecheza. Katika timu zote ambazo Faisal amecheza kabla haja, wakati yuko Zanzibar tusisemi, tangu amefika hapa Faisal, wakati yuko Utopolo Faisal kaifunga Simba mara tatu.
Alipokuwa Young Africans, ndio.
Wakati yuko Utopolo Faisal kaifunga Simba mara tatu.
Sasa kipindi kile si yupo kwa majirani zako, wahasimu wako, sasa hivi yuko Azam pale. Kuna namna mnafanya.
Mechi ya Zanzibari Simba na Azam ilibaki, Faisal kafanya kazi yake inavyotakiwa. Kamaliza kila kitu, kapiga shot on target kadhaa ambazo ni magoli ya wazi, ila tatizo ni Kamara. Kama ingekuwa ni huyo golikipa wa mchongo wa kukodishwa kodishwa, au sio bwana, wa kulipwa pembeni, yale yote ni magoli. Au sio bwana? Sisi tuna golikipa pale anakaa anaangalia mpira. Tunamlipa anaangalia mpira pale kwa sababu ni mtu wa makando kando ananunuliwa. Au sio bwana? Tunamlipa vizuri akae pembeni aangalie mpira. Angekuwa yeye yale yote magoli. Uzuri ni kwamba ni Kamara, golikipa wa kimataifa. Au sio bwana?
Jana katikati pale wanasema mbona kama Kagoma hajafanya kazi ile ambayo kama tumeizoea siku zote, ama wakina Akaminko walikamia sana
Walikuwa wakupishana bwana. Huyo mwenyewe Akaminko kuna kipindi alipotea. Viungo wao walipotea kabisa, Kagoma alifanya shughuli yake vizuri. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni ya kupotezana. Upande wanapotea watu wa Simba, upande wanapotea wachezaji wa Azam. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ile mechi ilikuwa ya kupishana. Kama wewe ulitazama ule mpira vizuri. Tukienda golini kwao wakiokoa kwa golini kwetu.
Niende irudi
Iende irudi, unamlaumu vipi mchezaji mmoja? Unamtaja vipi mchezaji mmoja? Timu zote zimecheza kitimu, wachezaji wameshirikiana vizuri, makocha wa kimataifa wamefanya kazi vizuri, hamna makando kando, mpira umechezwa mpira mzuri. Mimi nakuhakikishia katika ligi hii unaweza ukakosa tena mechi nzuri kama ile.
au labda itokee ya tarehe 8.
Haitokei tena. Hamna mechi nzuri tarehe 8. Hakuna mechi nzuri pale.
Wanakutana sasa wakubwa wa ligi hii wakongwe,
Wameshaanza kuchokonoa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wamekwenda kwenye ndoa ya huyu nani Aziza.
si ndugu yao?
Kupanda gari ya JSM inakujaje? Lile tatizo tayari mimi namjua huyu fundi ujenzi hawezi kukubali, lazima ataanza kurubuni. Lazima atatuharibia timu tu fundi ujenzi.
Sawa kaka, una vijana wengi kwenye timu yako, lakini pembeni huku kwa upande wa fullbacks zako umri umeenda. Ndio maana jana kijana wamepimwa umri vya kutosha. Jibril Sila anatembea anavyotaka kule.
Mimi nakubali hicho kitu unachokisema kwamba jana walikuwa wanapiga sana upande wa Kapombe, na ndio upande ambao waliutumia sana mpaka wanapata goli, na ndio upande ambao ulitudhoofisha jana. Lakini shida haikuwa kwa Kapombe, shida ilikuwa katika upande wa wingi yake, ilikuwa inachelewa kurudi kumsaidia Kapombe. Kapombe anacheza mpira wake wa kushambulia na kukaba, lakini lazima apate mtu wa kumsaidia.
Amendo alikuwa ni Elie Mpanzu.
Ndio unaona bwana, Elie Mpanzu kazi alikuwa no, Elie Mpanzu alikuwa kushoto.
Aliingia kulia kwa nani?
Elia upande huu alikuwa Ahoua, au sio bwana?
Hapo au
Kibu Denis alikuwa katikati.
katikati yeye.
Ushaona bwana, Ahoua alikuwa ashuki kutoa msaada. Ndio maana Kapombe jana alizidiwa. Ila silaumu kwa sababu gani? Kila mtu kafanya kazi yake vizuri, na ndio tunavyotaka vile. Sisi hatutaki ubingwa wa ligi hii. Tunafanya mazoezi. Kapombe lazima ajifunze kwamba huko tunakokwenda kuna Waarabu watapitia upande wake.
Sasa mtaki ubingwa, mnataka nini?
Sisi tunachotaka ni mazoezi, testi kama zile, tucheze mpira kama ule ndani ya ligi, hata kama tutaongoza ligi mpaka mwisho, sisi kombe tunalipeleka Jangwani pale, wachukue wao, kwa sababu wanatumia nguvu kubwa kuhonga, wanatumia mpaka wizara mbalimbali kutuzoofisha, lakini sisi tutaongoza ligi hadi mwisho.
Wanaitaka klabu bingwa ndio maana.
Nani anataka klabu bingwa katika nchi zaidi ya Simba? Anayetaka klabu bingwa kwenye nchi hii ni Simba peke yake, hakuna timu nyingine. Simba ndo wanataka ubingwa wa kimataifa na watauleta. Kwa hizi juhudi wanazozifanya Simba, Mungu atashusha tu baraka yake siku moja. Mimi ndo nakwambia hakuna timu yoyote hapa. Wanatugea challenge sisi.
Jana mimi nilihudhuria uwanjani baada ya mechi, wakati tunazungumza na baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba Sports, wengi wao walikuwa wanalalamika Arajiga, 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 kwamba kuna namna, kuna baadhi ya matukio labda anasema kuna penalty kwa wao, jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza. Labda wewe kwa upande wako uliutizama mechi.
Kwanza ulienda uwanjani jana au uliangalia kwenye?
Hapana, mimi jana sikujaliwa kwenda uwanjani kwa kweli.
Sawa, nyie ambao mlipata faida za marudio ya picha zile za marejeo ambazo zinarudiwa, wewe ulisema referee alichezesha fair ama kuna namna kama alikuwa amefeli hivi?
Ya picha. Kwanza mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mimi kama Mnyangindo, mimi sio mnafiki, na ndio maana mimi katika wachambuzi nimemchagua Jemedari Saidi mtani wangu Mmakonde kwa sababu kanyooka, na mimi ni shabiki wa Simba ambaye nimenyooka. Jana Arajiga hajafanya tatizo la aina yoyote. I say jana ule mpira hauna tatizo. Hauna tatizo kwenye upande wa maamuzi, hauna tatizo kwenye upande wa wachezaji. Mimi nimefurahia mpira jana, nimeenjoy mechi. Na mashabiki wote wa Simba hasa wa tawi hili la Simba hapa wameenjoy mechi. Mechi ilikuwa tamu mno. Tunataka mpira kama ule, wachezaji wasiharibiwe akili.
Kwa hiyo kama mshafika Italy huko.
Sisi tuko kimataifa tayari, au sio bwana? Arajiga hana tatizo, mashabiki wa Simba waache hivyo vitu. Kupenda penda kubebwa na waamuzi sio kitu kizuri. Kwenye penalty acha mwamuzi aweke penalty, kama sio penalty tunaondoka. Mimi sijaona penalty jana. Magoli mazuri yamefungwa jana, sijaona upande wote wa mbeleko jana. Mechi ilikuwa tamu sana jana. Au sio bwana? Arajiga hana tatizo. Na mimi nasema kama Arajiga ataendelea kuchezesha mpira namna ile, na yeye pia nitamtabiria pepo vile vile. Achezeshe mpira namna ile.
Arajiga na
Aendelee vile. Unajua mwanzo Arajiga hakuwa na tabia hizi. Amebadilika hivi karibuni hapa. Au sio bwana? Arajiga amebadilika hivi karibuni, ndo anachezesha mpira kama vile.
kachagua upande wake.
Kachagua upande sahihi, upande wa haki. Arajiga aendelee na mambo kama yale. Asibadilike. Asinunuliwe na SMG. Asinunuliwe na mtu yoyote yule.
Kwani SMG si silaha hiyo?
Ni silaha ambayo watu wanaitumia kuharibu mpira wetu. Mama, unatakiwa uangalie hii kampuni ya SMG inaharibu mpira. Mashabiki wa mpira waangalie.
Sasa unamwambia mama nani? Mheshimiwa Rais.
Mama yetu Mheshimiwa Rais.
Sasa wewe SMG hakuelewi.
Kuna kampuni inaitwa SMG. Au sio bwana? Inaongozwa na fundi ujenzi. Fundi ujenzi anaongoza ile kampuni.
SMG.
SMG inaharibu mpira.
Au watani zako?
Mimi sina utani, si kwenye mpira hatuna utani bwana. Sisi tunacheza mpira.
Watani wa jadi.
Hakuna utani wa jadi kwenye mpira. Simba hatuna mtani. Sisi tunacheza mpira.
Ndugu yako yule kabisa jirani akikuta unasikia.
Hatuna undugu na utopolo. Hatuna undugu na utopolo, hatuna undugu na SMG. Sisi tunacheza mpira. Hayo maneno maneno wanayotaka wao, wao ndo wanaleta utani, wao ndo wanaleta udugu. Sisi hatutaki, wanalazimisha huo undugu na utani, sisi hatutaki undugu na wao.
Yaani wao wanalazimisha.
Hatutaki. Kwa sababu gani? Kipindi ambacho sisi tunatoboa kimataifa, kabla wao hawajapata wazo la kutumia sindano na wao wakacheza mechi zao zikafika fainali, au sio bwana? Walikuwa wanalalama kwenye vyombo vya habari, wamemtumia mpaka Cheupe Dawa kulalamika kwamba sisi tunawawekea madawa. Si Vita walilala kwenye kordo kwa Mkapa pale. Chama anawapiga goli la pili anawaondoa, sisi tunaenda nani robo finali. Wametumia kila aina ya njia, wanatumia hadi wachezaji, hadi Abdi Banda wamemtumia kutangaza mabovu, vitu ambavyo sio vya kweli. Yote ni kwa sababu gani? Wanaumia. Au sio bwana? Sasa Simba haijateteleka. Kama kimfano kashfa zile zingekuwa zinawahusu wao, sasa hivi washabomoka. Kwa kuwa viongozi wa Simba akina Mula Mng'ambi waliopita kipindi hicho mpaka hawa wa sasa hivi wamekomaa kimpira, Simba bado imekomaa.
Wengine wanavyosema sasa kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kwamba sasa hivi Simba nyie mmeconcentrate sana na kuwajadili viongozi wa Young Africans hadi mnajisahau, mwisho wa siku ndio wenzenu Yanga wanaondoka hivi, moja kushangaa kombe lipo Jangwani.
Kombe Jangwani, hata kama hawatakuwa hawajakuwa washindi katika ligi, sisi Simba tutakuwa washindi katika ligi na tutawapelekea kombe, kwa sababu ndio kiu yao. Wao wanataka wachukue mara 100, sio mara 200. Sisi tutawapelekea. Kwa sababu gani? Kimfano kama ndio ingekuwa sisi tunajadili sana viongozi wao, hatuchezi mpira, tusingeona testi kama zile mpaka sasa hivi. Sisi kwenye ligi yetu tusingekuwa katika hatua ile, au sio bwana? Kwa malengo yao wao wanataka sisi tupotee, tushuke daraja kabisa, lakini Simba inapambana, imesajili wachezaji wazuri, au sio bwana? Na kimfano ingekuwa wao wanajua kweli mpira, wasingetumia furuku kama zile, au sio bwana, za kuongea na timu pinzani, kwa sababu walianza na Ken Gold, sijui wale, sijui timu gani ile, Fountain Gate ilichezesha wachezaji wa kikosi cha kwanza wakaweka pembeni, wa kikosi cha pili ndio wakacheza. Tuliiona ile mechi, kila mtu kaiona ile mechi, au sio bwana? Wakarudia tena kwenye mechi na Singida wale ndugu zao.
Sasa eneo lao wao wanakojifichia, ukiwaambia kwamba wanafanya hivyo wanarejea pale pale, mbona nyie tunawafunga? Wanasemaga hivyo.
Ni kweli, unajua katika mechi ambazo wametufunga Mechi ya goli 5 na mechi ya goli 2-1. Nyinyi wenyewe mnaona sisi tumefanya rishafo, tumeondoa wachezaji wenye makando kando, tumeondoa wachezaji ambao huwa wanawahonga, tumesajili wachezaji wengine. Mechi ya goli 1-0 hii mechi ya mwisho wametufunga kwa sababu ya ugeni wa kikosi. Sasa hivi tumepata kikosi chetu kimekamilika, au sio bwana? Kikosi kinaenda vizuri. Mimi naamini mechi ya tarehe 8 wenyewe wataona testi yetu. Na mpira watauona na watashuhudia, tutawafundisha mpira.
Wanasema Che Malone Fondoh kajivunja jana baada ya kuona hapa nitachoma na mengine.
Ndio maana nakwambiaje, mechi ya jana hakuna makando kando ya aina yoyote ile. Mechi ya jana Che Malone Fondoh mwenyewe unaona rafu aliyochezewa ile pale. Ni rafu ya bahati mbaya, jamaa alikuwa katika harakati za kugombea mpira amemkanyaga mguu. Kuna mchezaji gani ambaye anaweza akafanywa tukio kama lile alafu akaendelea kucheza? Alafu unasema kwamba amejivunja. Che Malone Fondoh sasa hivi anacheza mpira. Amebadilika. Wewe mwenyewe unaona makosa yamepungua. Au sio bwana? Hakuna mchezaji aliyejivunja. Wachezaji wote walikuwa wanaitaka mechi. Wachezaji wenyewe walikuwa wanaenjoy.
Jana wakati nipo uwanjani pale nilikuwa nawasikia watu waki comment kwamba huyu Hamza huyu ni baka mtupu.
Eh bwana, kwanza afadhali umeniuliza swali hilo, nikitenge japo visekunde vichache nimuongelee yule dogo.
Hey man.
Oya, yule dogo ni international. Mimi kwanza ukiniambia kwamba yule dogo ni Mtanzania mimi nakataa.
Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza ni international player. Yule Simba unajua ulikomtoa wenyewe. Mimi ukiniambia sijui kapita Azam, sijui kapita wapi, kapita wapi, ni uongo. Yule ni Mwafrika Kusini. Hakuna beki Mtanzania mwenye umri kama wake anacheza mpira ule. Yule ni mtu wa nje Abdulrazak Hamza. Mimi nakwambia yani yule ni mchezaji wa kimataifa, sio mchezaji wa Kitanzania Abdulrazak Hamza. Na atakwenda mbali. Kwanza yuko Simba, timu ambayo inajua mpira. Kwa hivyo anavyoonekana international. Mimi nakwambiaje, muda wote inakuja klabu kutoka Ulaya. Sasa hivi Simba tuuzi mchezaji ndani ya Afrika, tunauza mchezaji Ulaya. Zije klabu za Ulaya. Kwa sababu gani? Tumeishusha. Sisi ndo tulioshusha ligi ya Kongo kuwa chini, sisi tumepanda juu.
Nyie ama ni vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu?
Klabu gani ipo kimataifa? Hebu nitajie klabu moja ambayo ipo kwenye mashindano ya kafu ukiondoa Simba. Unaipata Simba tu. Ushaona bwana? Kwa hiyo sisi ndo tumepandishwa na Simba, ligi yetu imepandishwa na Simba pale. Kwa hiyo mwanzo kwa ukiuza mchezaji Kongo, mchezaji ndo daraja la kwenda Ulaya. Tumemuuza Mbwana Samatta pale TP Mazembe, ndo kapanda kaenda Ulaya. Sasa hivi Kongo iko chini, TP Mazembe sasa hivi ni sisi. Kwa sababu TP Mazembe sipo Afrika Mashariki. Afrika Mashariki hakuna klabu kubwa, klabu yenye ina uwezo wa kufanya mambo zaidi ya Simba. Kwa hiyo tumechukua nafasi ya TP Mazembe. Wachezaji akina Abdulrazak Hamza waje Simba ili waende Ulaya. Sijui unanielewa point yangu eh? Akina Abdulrazak Hamza wako wengi najua ndani ya nchi hii.
Nakuelewa.
Wachezaji wenye uwezo wa kucheza mpira wa kimataifa wakati wapo ndani ya nchi hii. Waje Simba ili waende Ulaya. Yule Mzize angekuwa anacheza Simba, sasa hivi yuko Ulaya.
Nilikuwa nakipiga mbele huko.
Yeye angekuwa anakipiga mbele kwa sababu kaenda katika klabu ambayo
Mzize sio Mzize. Mzize Clement.
unajua, ngoja nikwambie, kuna rafiki zetu fulani wanatokea Kigoma hapa, ukija ukiwauliza, bwana sema 4, wanasema 4. Sio kwamba hawapendi, ni kwa sababu hawawezi.
Ila
Na mimi kusema hivyo unavyosema wewe siwezi.
mnavyosemaje?
Wewe sijui unasema jina lake unalitajaje? Mimi siwezi. Wewe mtaalamu wa nani wa matamshi, mimi najua kusema Mzinzi. Unaona? Angekuwa anacheza Simba sasa hivi yuko Ulaya. Ushanisoma vizuri hapo eh? Simba ndo daraja la Ulaya. Kwanza bwana, wewe unamjua vizuri yule mdogo? Anatokea wapi yule?
Yule kama mtu wa Morogoro hivi.
Wapi? We Morogoro, Waluguru, hawawezi.
Morogoro yule.
Hakuna mchezaji kama yule. Morogoro mzima hiyo.
Azam amemlea vizuri.
Wapi? We yule katoka Afrika Kusini, yule Mzulu. Sio Mluguru, ni Mzulu.
Sio kwamba Wazulu wamemuona huku.
Wapi? Yule ni Mzulu. Abdulrazak Hamza sio Mtanzania. Ile jana sasa jana.
Kama ana kazi ya kufanya yeye.
Jana alikuwa anatafuta goli Abdulrazak Hamza. Mpira unaanza tu atafuta goli, kawakosa kosa mpaka kawachoma. Ndio beki anavyotakiwa vile. Lazima beki wakati mwingine ufunge.
Yes, anaona nyuma kule.
Yeye anaona kwamba pale kuna magepu, kaenda kaweka, kamaliza kazi yake. Sio bwana? Kwa hiyo mimi nikwambie tu, mechi jana sisi tumeifurahia, mashabiki wa Simba tumefurahi. Kwanza tumecheza na timu bora, au sio bwana? Imecheza mpira mzuri. Vile ndivyo tunavyotaka sisi. Ndio tunavyotaka ligi yetu itugee testi, itugee mazoezi. Sisi tuna mechi za kimataifa. Sisi tuangalie ligi, Tunaomba sana Coastal Union, tunaomba sana Utopolo wacheze mpira vile, sio mipira ya rafurafu kuumizana. Wacheze namna ile ili watugee testi, watugee mazoezi. Sisi tunataka ushindani kwenye ligi ili tufanye vizuri kimataifa. Pale sasa tunajua mchezaji gani msimu ujao tumuache, tuongeze nguvu sehemu gani kwa sababu ya mechi kama zile.
Nikawasikia pia wanasema kumbe Kamara anafungika bana. Ni hivyo watu hawajapata namna ya kumfunga.
Ni hivyo tu watu hawajapata namna ya kumfunga kwa sababu gani? Hawajacheza kama Azam. Si umeelewa vizuri? Hawajacheza kama Azam. Hizi timu zingine zitasubiri tu wachezaji wajifunge. Wasipocheza kama Azam, watasubiria wachezaji wa Simba wajifunge. La sivyo hawatufungi. Kwa sababu hawajui jinsi ya kumfunga Kamara. Unaona bwana, jana yule Jibril Sila pamoja na dogo ile pale Zidane ndio wameonesha, na timu nzima ya Azam imeonesha namna gani ya kucheza na Simba. Kuna timu hapa inatumia sindano na ikikutana na Simba wakicheza mechi kisha wote wanalala na wamejidunga sindano za kuongeza nguvu.
Wanalala furaha ile bana, tumepata matokeo.
Wewe sio furaha, timu wanachoka kweli kweli wachezaji wao. Hoi, hawafanyi mazoezi, muda wote uko kwenye harusi tu. Muda wote wanatumikia ndoa zao. Wachezaji hawafanyi mazoezi. Ndio maana wakikutana na Simba wanahema.
Simba nani kakufurahisha sana jana?
Aisa timu nzima. Lakini zaidi na zaidi ni Mpanzu na Abdulrazak Hamza.
Azam
Timu nzima. Lakini zaidi amenifurahisha sana Faisal, au sio bwana? Jibril Sila amecheza vizuri, Dinado amecheza vizuri sana.
Nado jana kazaliwa upya.
Aise Nado jana, mimi saluti kwako Nado. Endelea na mpira huo huo. Hivyo ndivyo tunavyotaka wachezaji wetu mcheze. Kama mtacheza hivi mlivyocheza jana na Simba, munaingia makundi msimu ujao katika mashindano mtakayoshiriki, kama itakuwa shirikisho, kama itakuwa klabu bingwa, basi msimu ujao munaingia makundi endapo mtacheza vile kama mlivyocheza jana Azam.
Tarehe 8 sasa wanawasubiri. Kama ambavyo nyewe mnasema mnataka alama tatu na wenyewe wanazihitaji kwenu.
Si tarehe 8 tunawafunga. Tarehe 8 tunawafunga wakodisha ng'ombe mchana kweupe. Tunawafunga kwa Mkapa tarehe 8 wakodisha ng'ombe.
Sasa tarehe 8 natamani angalie mpira na wewe.
Tarehe 8 kama tukijaliwa uzima niko uwanjani tarehe 8.
Tu nikimbie kabisa. Yaani hata usipokuwa uwanjani mimi nitakufuata.
Tuwasiliane mapema, namba yangu unayo, nipigie simu tukutane uwanjani. Na
Nataka nikuone unavyoteseka.
anakufa goli moja bila, afa na goli anafunga mchezaji wao.
Mapema kabisa nakufa.
Goli anafunga Kagoma, mchezaji wao.
Tarehe 8.
Kagoma ndo anaweka tarehe 8. Utakumbuka maneno yangu, ukae ukiyaweka.
Yusufu huyu huyu.
Save Yusuf Kagoma ndo anafunga. Sio alitembea na mikataba, ile timu ya kishamba. Wanabebea mikataba namna hii kwamba Kagoma ni mchezaji wao. Ndio ambaye anakwenda kuwafunga tarehe 8. Tarehe 8 goli ni moja tu, anayefunga ni Yusufu Kagoma. Hawa wakodisha ng'ombe wakae wakijua kwamba tarehe 8 1-0 anayefunga ni Yusufu Kagoma.
Na mpira umeisha.
Na mpira ndio unaisha hivyo. Iwe dakika ya kwanza iwe dakika ya 90.
Refa atakuwa nani? Tabiri na hapo.
Achezeshe Arajiga. Arajiga tu, hamna refa mwingine, ni international.
Aje Kayoko bwana.
Kayoko bado ajifunze. Ajifunze Kayoko.
Kashajifunza sasa hivi.
Mpira wetu tunataka ukue, hatutaki waamuzi kama Kayoko.
Kashajifunza Kayoko.
Hatumtaki. Kwanza mimi nashangaa kwa nini TFF wamemrudisha kuchezesha mpira. Hafai katika mpira wetu, ni adui wa mpira. Mtu kama Kayoko hafai kabisa yani. Kama walivyokuwa adui wa mpira wetu SMG. Na Kayoko ni adui wa mpira. Mpira wetu hautaki watu kama wale. Sisi bado wachanga kwenye mpira. Tanzania bado ndogo kwenye mpira. Hatujafanya lolote, tuko mbali, tunahitaji tukue.
Unahitaji ukomavu.
Alafu wanakuja waamuzi kama Kayoko, wanafanya vitu vya kipuuzi kwa sababu ya viela vichache tu. Sisi tunawalipa waamuzi ili wachezeshe vizuri. Simba tuna uwezo wa kuwalipa waamuzi hiyo hela wanayohongwa na SMG ili mpira uwe mzuri, sio waharibu mpira. Wakitaka hela waje Simba watapata, alafu wachezeshe vizuri. Kayoko hafai. Kayoko atakiwa afukuzwe kwenye mpira huu, na ikiwezekana afungwe jela. Kwa sababu gani? Kafanya vitu vya kimakusudi. Hatumuhitaji Kayoko sisi.
Arajiga sasa ndo atakuwepo.
Arajiga ndo anatakiwa achezeshe mechi kama zile, na tunataka waamuzi wenye mfumo wa Arajiga japo watatu tu.
Ligi itakuwa imependeza.
Ligi itapendeza, hao wengine watajifunza taratibu, au sio bwana? Japo watatu tu. Au yule refa aliyechezesha mechi ya Simba na Namungo pale nani, refa kanyooka. Kuna marefa wengine kama imepatikana penalti moja, basi penalti ya pili hatoi.
Hata kama ni penalti halali ana balance yeti. Hivyo vitu havipo kwenye mpira. Mpira una sheria zake, mpira una taratibu zake, mpira una maadili yake. Sio watu kama Kayoko wanaharibu mpira, wanaharibu makusudi yani. Hela aliyopewa shilingi ngapi iliyosababisha mpaka amesababisha madudu kama yale? Kagewa shilingi ngapi? Mo anashindwa kumpa hiyo hela. Na Mo ana uwezo wa kumpa hiyo hela Kayoko ili achezeshe mpira vizuri, sio ipendelee Simba.
Shukrani sana.
Pamoja, Mnyangi ndo hapa. Kinyangi ndo zaidi.